Yes, mtazamaji wa Bongo5 TV, tumekuja hapa maeneo ya Mikocheni, of course Clouds FM, na tumekutana na moja ya watangazaji maarufu zaidi wa kike nchini Tanzania, Diva the BaWSE, na yeye tutakwenda kupiga naye story mbili tatu kuhusiana na vitu kadha wa kadha. Ni aje?
Oh, how are you?
I'm cool. Umependeza sana.
Thank you, thank you.
Bwana Diva, nakumbuka mara ya mwisho napiga story na wewe ilikuwa ni issue ya kuachia albamu yako ile ya Ala za Roho. Sijui kwa nini mpaka sasa hivi na uliahidi mwezi wa 4.
Mambo mengi sana yameingiliana. Unajua tena BASATA uende ukafanya registration. Nimeanzisha kampuni, yani nimekuwa responsible. Nakuwa nashindwa kujigawa. Lakini the project is still there na Weusi nimewashirikisha, they're working on it. Yani project itaendelea lakini nakabidhi kwa watu yani.
Yes.
If naona una fit kwenye wimbo fulani ambao ni kulikuwa featured na kuna kufanyia na kupigia, like we talk about it na kukabidhi, hamna kitu kitakachopotea. Unajua muziki hau expire.
Yes.
You can release wimbo hata miaka 5 mbele, you can release it. I'm too busy, but at the same time nimewakabidhi watu project.
Kwa hiyo tuitarajie kwa mwaka huu?
No, mwaka kesho maybe. Nikimalizana na matatizo yangu, kikaa chini, we can still do it.
Yes. Diva, kwanza naweza kusema pole.
Thank you.
Kuna kitu leo asubuhi umeelezea matatizo yako hususan kwenye mambo ya uzazi. Hii iko vipi kwanza?
Nilichokiandika ni cha kweli, hamna uongo hata mmoja. That is something I've been facing for a while and I wanted to share it with the world. Kama ambavyo Selena Gomez alishare alivyotolewa figo, alivyokuwa anaomba watu wamchangie figo, kama ambavyo Kanye West alipost on Twitter asking for watu wa donate kwa ajili ya fashion yake and stuff, sijui nini anafanya. So mimi I'm more western, I'm more into if I have something I have to say. Mi sio mtu mwongo, I go straight. Sio mtu wa kuishi kwenye jamii ya kujificha. I have a problem nijifiche just because watu watanichukulia. I'm not that person. Mwenyewe mwanamke, I go through that, naumia ile situation inaniumiza. I would love to have a baby. Yeah, I would really love to have a baby. Naona watu wanapost watoto wao akina Misa, akina Zamaradi, akina nani. I'm like, I would really love to have a baby. And then sijafanya chochote cha not to have a baby. Do you understand? Sijafanya sima abortion, sijaumwa ugonjwa wa zinaa, sijaumwa anything. Ni matatizo ambayo I've been facing toka niko mdogo, kuumwa na tumbo, sijui mavimbe tumboni manini, ambayo mwenyewe sijui yanatokana na nini. Fanyiwa maupasuaji, all that imeenda ime cause all this problem ambayo I'm facing right now.
Na labda hili tatizo sasa, umeanza kutafuta mtoto tangu lini mpaka ukaamua sasa kuona da, nimehangaika na nimeshindwa, sasa hili niweke wazi kwenye umma, kwenye jamii?
Mwaka huu, mwaka huu. On a serious note, mostly nikipata ujauzito unapata miscarriage au unaota nje ya kizazi. Very dangerous. Kwa hiyo hiyo pia inaweza ikawa inasababisha. So mwaka huu.
Na kwenye posti yako umeeleza kwamba umetembea kwa wataalamu wengi sana, hawa watu wa tiba tofauti tofauti, madaktari, si ndio waganga?
Kwa waganga. Right, all right, okay. Nimeanza kuumwa tumbo wakati naanza kukua binti, unapata period. It was different na watu wengine navyokuwa. Nilikuwa naumwa hadi nalazwa, siendi shule, siendi wapi. Kwa hiyo nakumbuka my dad took me to the hospital TMJ zamani Posta. Nikafanyiwa vipimo, nilivyofanyiwa vipimo akasema kuna treatment lazima nipitie ili baadaye isije ikawa a problem.
Yes.
Nakumbuka alikuwa ni dokta wa Kihindi, sio alikuwa anaitwa Abbas or something.
Yeah.
Kwa alinisaidia, alinipatia dawa. Kwa hiyo nikawa mara nyingi uma period na kunywa hizo dawa. Period labda inaendelea lakini inakuwa ndefu, labda period sana, au you get a lot of pain out of it. So ikawa imeenda. Nilivyokuwa nimeanza kazi Clouds, kama miaka 3 ikapotea ile hali, sikuwa naumwa. And then ikaibuka tena. Yani nikipata period naumwa, sije ofisini. Naumwa and I go through a lot of pain. Na nasema wazi kwa sababu inawezekana wanawake wengine wa mama mna watoto wa kike nyumbani wanapitia situation ambayo mimi nimeanza kuipitia niko mdogo.
Yeah.
Watu walikuwa wanachukulia kawaida and now inanicost.
Yeah.
Shaelewa? Kwa hiyo baada ya hapo ndo nikaanza sasa kwenda hospitali. Nakumbuka kuna kipindi nilikuwa nafanya diet, nilikuwa nimeongezeka, nilikuwa mwembamba sana. So nikashangaa mbona in a short time nimenenepa sana.
I'm not eating like that, na balance chakula nini. Kwenda wakanibinya tumbo, kuna uvimbe, wakaona uvimbe kote eneo lote, vimbe vimbe nyingi. Wakaniambia kesho uje tufanye ultrasound. Kaenda pale nikafanya ultrasound, wakaniambia una uvimbe tumboni mkubwa, umeota mwingi. Ilikuwa ni pedunculated fibroid, like ni, iko nje, yani imeota nje ya kizazi lakini ni nyingi. So after that nikawa natumia dawa. Hivyo ndo kipindi hicho sio kina Dr. Mwaka, sio kina Dr. Sigwa wapo. I started using it. Ikapotea. Ilivyopotea mara serikali ikapiga marufuku. Ilivyopiga marufuku mimi nikaacha kutumia zile dawa. Ikarudi tena vile vile. Kwa ni kama tu ilijifinya, sijui ndo hivyo wanasema, baadaye ikarudi. Ilivyorudi nikaa naumwa sana, yani naumwa kupita maelezo. I went to the hospital, akaniambia you know what, it's about time to remove fibroid. Ambao fibroid zilikuwa ni kubwa to the size ya myoma, yani utasema nazaa mtoto. Do you understand? Nikafanyiwa upasuaji mkubwa, hata tumbo langu ukiliona chini huku nimekatwa. Kwa after that nakumbuka hata kuamka nilikuwa nashindwa nini, nimeumwa kweli, huwezi kuamini. Lakini baadaye dokta akaniambia baada ya mwaka mmoja na nusu to 2 years tafuta mtoto. Kwa mimi nilichokuwa nafanya baada ya ile treatment, kila mwisho wa mwezi naenda hospitali, nafanya vipimo vyote unavyovijua wewe. Mimi nishapima magonjwa yote, sijui HIV, sijui nani. Mtu ananiambia kwa hiyo huogopi kufanya HIV? Nasema mimi sio mtu wa wanaume kama watu wanavyonifikiria. Ndio HIV inaweza kusababishwa na vitu vingi, but pia matatizo mengi nayo mengine, I need to go through this. Kwa hata dokta ilivyokuwa imeenda imeenda imeenda, mwaka jana nikaenda hospitali, nilikuwa naumwa na tumbo sana. Wakaniambia hauli chakula? Nikamwambia nakula. Unalala vizuri? I was like I'm not that much, silali sana. Wakasema basi tupime tena vipimo. Kwa wale kwenye system Sanitas Hospital wanaangalia tupime nini. Kwenye kupima nikakutwa na fallopian cyst. So I was like what is this, imetokea wapi? Mimi mtu wa kwanza kumkimbilia ni Dr. Isaac. So I was like Dr. Isaac, leo nimeenda ameniambia sio cyst, what is this? Akanieleza. Na nina gyno mimi huyo huyo mmoja for years anaitwa Dr. Sarah. Akaniambia mara nyingi ushafanya ile surgery kubwa, huwa hizi zinatokea baadaye zinapotea. Kwa hiyo what to do, tuanze kutumia madawa. Nikatumia dawa, nikatumia dawa, nikatumia dawa. Naenda tena kupimwa naambiwa imeisha. So I was like, oh, finally. So what am I going to do? I really need to have a baby this year. And I even tweeted kwamba mwaka huu lazima niwe na mtoto. Mara tumeenda inakuwa ni shida, yani a lot of problems, mara hiki mara hiki. Kwa doctor kaniambia you know what, sasa hivi usitafute mtoto wala usibebe mtoto. Tufanye vipimo vya mirija. Kwa mimi sikio nikakaa, nikaenda kwenye kipimo cha mirija. Kwanza walikuwa wanachelewesha kunifanyia. Kumbe kile kipimo ni kinauma, unapata na pressure, yani sio kipimo kidogo, ni kama unafanyiwa operation uko unajiona hivi. Kwa ile siku ya kwanza tukaghairisha, kesho yake nikaenda, wakasema leo ni special for you. Huwezi kuamini hakukuwa hata na wagonjwa wengine. Shout out kwa TMJ Hospitals.
Kwa ajili yako.
Wali set time for me. TMJ ya hapa ilikuwa na watu sana, kwa hiyo nikapangiwa ya VETA, Mbozi Road ile. Nikaenda, kwanza the doctor was like, kwa nini umekuja mwenyewe? Yeah, nikamwambia, kwani nini? Wewe si umeambia tunapima vipimo. I've been doing vipimo for a while. Kasema una drive kabisa mwenyewe. I was like, yeah. Akaniambia, I say this process is very painful. Very, very painful. Nikachoma, nakumbuka sindano mbili, ya mkono na ya tako. Nikakalishwa wewe. So I was like, what the fuck is this? Mbona kalishwa sifanyi hivyo vipimo? Baadaye nikamwambia mbona mnanikalisha mimi nitaondoka? Akasema usiondoke, make sure leo namaliza. So when you're done, you're done. Kwa mimi what I did, nikasubiri, nikafanyiwa vile vipimo, ilikuwa saa 2 usiku. Fanyiwa vile vipimo, akaniambia majibu yatatoka kesho yake. Kwa kesho yake ndio ilikuwa ya tarehe 9, nikaenda kwa Dr. Msemo ambaye he's actually my doctor, has been my doctor for years. So akaniambia kwamba kuna blockage hapa na hapa. So I was like, hiyo blockage inatokana na nini?
Yes. Hii mwezi wa 7 sasa.
Mwezi wa 7 uliopita tarehe 9, nakumbuka mpaka siku. Akaniambia inasababishwa na vitu vingi. Watu wanasema sijui magonjwa zinaa wala inaweza kusababishwa na ile surgery uliofanya, inaweza kusababishwa na infection. Yaani kuna vitu vingi vinasababisha blockage ambavyo unajua unasikiaga mwanamke kazaa sijui mimba nje ya kizazi sijui imetolewa. Yaani kuna a lot of things mwanamke anakuwa anapitia. Kwa hiyo akaniambia you know what? Save for IVF.
Ambao ndo zile mimba za kupandikiza sasa. You can imagine someone ambaye yuko desperately to have a baby, katafuta hadi jina la mtoto, and the doctor is telling you that. You can imagine the pain I was actually going through that moment. Kwa mimi, what I did, nilikuwa nalia machozi, nafuta hivi, nalia hivi, nafuta hivi. Nalia Hapa Sanitas, kwa sababu Dr.
TMJ hapo?
Msemo anafanya, yani kipimo kifanyika TMJ kwa sababu Sanitas hawapo. Kwa baada ya TMJ, yule doctor anafanya kazi TMJ na Sanitas Hospital. Kwa kesho yake ndo akaniambia nitakuwa Sanitas muda saa 9, njoo. Kwa nilivyofika pale ndo akawa ananiambia gari tu kuendesha nilishindwa. Nikamwambia hizo IVF how much is that? Akaniambia dola 5,000 kwa Tanzania, kuna Dr. Sali anafanya nini. Nikamwambia India, akaniambia India pia wanafanya, lakini IVF is 75%, inaweza ika succeed na inaweza isi succeed. Akaniambia mshukuru Mungu una kizazi kiko salama na una mayai ya uzazi. Kuna wengine hata mayai yenyewe yani kupevuka inakuwa ni shughuli. Kwa hiyo tatizo lako ni ile ambalo ukisave you can still have the baby. Lakini mimi I wanted to have a baby in a normal way. So imagine a person like me ambaye I've been doing a lot of things, I'm very positive kwa jamii, achana na mambo yangu mengine, lakini mfano giving back, sijui praying, and I was like, what is this? Mbona maana unaambia Mungu mtendee mema sijui nini, lakini I've been doing things, so where did I go wrong? Kwa at some point sikuamini mambo ya Mungu. I even tweeted like, I don't believe in God. Nakumbuka siku nilitweet, niliandika kabisa, niko kwenye situation whereby I'm heartbroken and I don't believe in God. Hiyo siku sitaki kukuambia, nilikuwa nashindwa kuendesha gari. Nilikuwa na mdogo wangu huyo mwenyewe alikuwa anatetemeka, huyo kidiku aelewi. He was like, what is going on, the boss, what is going on? Yani kuongea nilikuwa nashindwa, yani nililia kabisa kwa nguvu. Hata msiba mimi sijai kulia vile. So after that nikafika nyumbani, nikampigia simu rafiki yangu anaitwa Munira, yule QQ Trends anaitwa. Nikampigia, nilikuwa nalia, she was really shocked, so she's my friend, the person I lean on. Kampigia na Sudi, wakaja nyumbani, tukakaa, wakani comfort and I was okay. Akaniambia, you know what, is the situation mimi mwenyewe, my sister, sijui nani. Akanieleza, ana refer to vitu ambavyo watu wamepitia. Yeye ni mtu wa kusafiri safiri, so nikamwambia Uturuki wanafanya IVF, kwa sababu kama kuna option IVF I'll go for it. Akaniambia wanafanya IVF, if you need a sperm donor in Turkey you can get it, na nchi nyingine as well. So I was like, you know what, maybe ni relax and let me take a breath and I'll do it. Lakini kumekuwa na kitu ambacho mwenyewe sikipendi and people they've been doing it a lot. Kwanza pressure inaanzia kwenye familia. Ushaelewa eh? My dad was asking, wewe vipi mtoto? Mimi sitaki story, nataka mjukuu. Mi vile vitu vilikuwa kiukweli vinaniumiza. Na mjibu nini sasa? Kwa sababu mimi sio mtu ambaye I can share vitu with my family, kila kitu. I'm independent. I don't do that like that. Mi naweza hata nikalazwa simwambii mtu. Naenda hospitali nalazwa 3 days, huyo nimetoka. Nitamwambia labda bosi wangu ule kitoi sijui nani. You see? Kwa hiyo niko hivyo, sitaki mtu anionee huruma kwa sababu nishakuwa sana na situation za hospitali, nimechoka watu kunionea huruma.
Sasa baada ya hii taarifa kuitoa, kuna ndugu zako ambao wamekupigia simu?
Stage ya ndugu eh? Pressure. Everyone is asking, when unakuwa na mtoto lini, unakuwa na mtoto lini? Wafanya kazi hapa Clouds. They keep on asking, ah, Diva bwana, kuwa na mtoto wako mmoja wawili. Hasa mimi hata kapteni aliniuliza hiyo siku, nilikuwa nashindwa kumjibu the proper answer kwa sababu tayari nilikuwa na majibu sahihi. Kwa ni situation ambayo jamii pia inani pressurize. Ukitembelea page yangu on Instagram utaona people are talking about me having a baby. So nikasema hivi hao wanajua what I'm going through. Kwa sababu mwisho wa siku naweza kuhost radio show na cheka na nini, lakini moyoni I'm not okay. So na rafiki yangu moja ni mzungu anaishi London, anaitwa Melissa. Nampostigi sana. Nikamwambia, listen up babe, I have a situation A B C D. Wale wenzetu ni watu ambao wanaamini kwenye kuongea kama ambavyo mimi naamini kwenye kuongea. Akaniambia, Diva, wewe ni una influence, you have fans in Tanzania. Forget about people who don't really like you. Unaweza kaa labda 1,000, but you have a massive fans. Talk about it, inspire people, ili hata wazazi wengine wakiona watoto wao wanaanza kuumwa na matatizo ya tumbo from the scratch, wajue wanawasaidia vipi, wanafanya vipimo vipi ili matatizo kama yasije yakaibuka. So she told me you can go to gofundme.com, open the page. If someone anataka ku fundraise for you, achangie. Na hata kwenye ile gofundme.com nimeandika kabisa kwamba nimefungua the page for IVF treatment.
Sawa, kwa ajili ya kwenda kutibiwa na medical hizo na vitu vingine, and wala wanakuuliza the target. So nikasema nikiandika target ya dola 5,000 nitaipata dola 5,000, lakini kuna kwenda, kuna ticket za ndege, kuna kuishi. Mtu anakuambia, "So you have iPhone X, una brag a lot, you have iPhone X." iPhone X inahusika vipi na me being sick, fundraising the money? Au mtu anakuambia uza magari, uza kila kitu. Like, what is wrong with you? Someone is here asking for help. You're telling this person ABCD. Wakati watu kama kina Kanye, kina Selena Gomez nao walikuwa na matatizo, but they go public asking for help. Now they have money, now watu very rich. So I was like, what is wrong with them? Lakini hamna kinachoniumiza because I've been there, I've been sick, I've been, man, hamna kitu jambo mpya mtu ananiambia ananishangaza. So nikasema I don't care. What I care is for people to help me, whether kama you have money au you know best doctors ambao they can fix out my problem, ili mimi niwe na furaha ya kuwa na mtoto. That's all I need. I don't need kiki, I don't need drama, I don't need, I need to have a baby and I must speak out like I'm speaking out right now. I'm not, mimi sio mtu wa kuogopa kuweka vitu, mimi sio mwongo mwongo. Mimi I always go straight na kusema this is what I want, this is what I don't like, straight bila kupinda pinda. So it's a very I mean it's a very difficult situation, a very sensitive situation ambayo I've been through. Nishalia sana, nishaomba sana, nishafunga kwa Mungu kumwomba na vitabu vyote hivyo vya dini wanasema novela. Mi nishaombewa hadi na mashehe, nimeombewa. I've been there, nisha spend a lot of money na madawa ya kunywa, kila mtu akunywa na dawa zake. Lakini sasa kwa nini kama kuna vitu vingine ambavyo kumbe mtu unaweza ukafanyiwa ukapata mtoto nisiende on public asking for help? Yani ni muwazi, nasema ukweli, guys, if you want to help, just help. If you don't want, don't. Kwa sababu kuongea vitu vingine mimi I'm not, I mean, havina viniumizi, kwa sababu kinachoniumiza ndio hiyo situation ambayo mpaka nimeenda on public, sio kitu kidogo hichi.
Yes. Wengi wamekuwa wakihusisha hiyo ishu ya kuchangiwa kwamba kwa mtu kama Diva the Boss, Diva the Boss ambapo anaamini kwamba ni mtu ambaye ana lazima, of course the boss lazima atakuwa na hela. Kwa nini anahitaji kiasi kama milioni 15 tu, hizi hela ndogo chache sana kwa mtu kama wewe? Pengine hao kwa nini unadhani wanaongea hivyo ili hali wewe mwenyewe unaona kabisa unahitaji msaada?
Wao wenyewe wana hizo hela. Do they have the money? Wanazo. Wewe unazo sasa, wewe mwenyewe fanya kazi kwenye media, do you have 15 million cash haraka haraka?
Hapana.
Kwa sababu okay, ofisini kwangu wanaweza kanisaidia nini, but ofisini kwangu they've been doing a lot. Ni my family, yani ofisini kwangu ni familia yangu ya kwanza kuliko familia ya nyumbani. Nikiumwa wao ndo wananilipia treatment. Nawashukuru sana, I'm very thankful, they've been very supportive. Lakini mimi mwenyewe I was like 15 million, maybe I should start on the social network. Nikiikosa, bosi wangu akiona kweli Diva sasa she's in deep shit, hata labda naye ataona maybe we should, like, you know what, the office impe hiyo 15 million, kwa sababu pia unaanza kuona 15 million for the office of what, IVF, kupandikizwa mimba, that's kind of personal personal, lakini linani affect. Watu wanakwambia "Wewe public figure, why would you say that?" Some of them saying, lakini being a public figure means speaking out. Being the public figure means una tatizo unasema, kwa sababu huku chini watu wengine pia wanalo, wanaogopa kusema. Umekuja hapa for a while, unaona nahangaika na simu, wamama wanipigia simu, watu wazima wanani comfort, sema afadhali umesema. Kwanza nilivyosema nimeona kama nimetua ule mzigo. Nimeona I'm not alone. A lot of people, they're going through it, wananicheki. Kwa nini siseme I'm having a problem? Eti Diva the Boss 15 million. So what? So what? So if you're Diva the Boss, come on. Wakina Selena Gomez alikuwa hawana hela. Mbona waliomba msaada kwa ajili kupata figo? Unajua Mungu akupa mitihani mingine ya ajabu. Maybe kuna sehemu nimekosea in life. I don't really care. No one is perfect. Kila mtu ana matatizo yake. Lakini when you need something, forget about you being a brand, forget about you have money, forget about everything. When someone is asking for help, if you wanna help, help. If you can't, shut up. Kwa sababu mtu anasema, anayesema hivyo, yeye mwenyewe hana hela. Hiyo ni projection hiyo. Yeah.
Okay. Tumezungumzia IVF, inavyojulikana na IVF unaweza ukapima ukachukua zile mbegu za mwanaume ambaye upo naye kwenye mahusiano au ukaamua mwenyewe kununua, zipo zinauzwa. Sasa we system ambayo utaitumia pengine ni utanunua au pengine kuna mtu ambaye tayari umeshampata upo naye zitatumika hizo mbegu zake kupandikiza.
Nataka kununua. I have a lot of people wamejitokeza, a lot of them wanaume wa Tanzania wapi, everyone is looking for opportunity to have a baby with me. But this is a very serious issue. I need to be careful with who I'm gonna have a baby with. Kwa sababu huyu ni mtoto.
Sio mimi sijaishi na mamangu. Mamangu alifariki when I was really young, when I was born. Sija experience mapenzi ya mama. Ndio maana hata nilianzishaga Diva Giving for Charity for kwa comfort wale watoto, because I know how it feels to living without a mom. Do you understand? So the moment ambayo mi mwenyewe I want to become a mom, I'm getting all this. Unajua it's confusing, eh? Kwa hiyo I'll see kama mtu atataka, like, it's okay, lakini mpaka nikaandika I need a sperm donor, it means I'm a go buy it.
Mtanzania utanunua au utazaa naye kuwa baba?
Kwanza kwa sasa hivi I don't have any relationship. I don't have any relationship. Na pia having all these troubles ime cause all that. So I needed to just be me and focus on me. I have someone, but I don't count kama that's a relationship. This person is sasa hivi yuko nje nini, we have a long distance. Sio Mtanzania. And kaniambia, "Diva, you know what? Mi niko tayari kukupa hizo sperm that you want. Lakini is this person right for my baby?" Maana having a baby daddy who is so right for your kid, that's another thing. Lakini pia I don't have any relationship ambayo I can, nafikiri nimeandika pia nilikuwa na mtu lakini too many lies involved. I decided personally to back off and see and focus on me. So that's what I'm trying to do. I'm focusing on me right now, and focusing on me means having a baby. And if it takes pesa to buy the sperm, I'll do that. Kama mtu asiponichangia mimi mwenyewe nafanya kazi, I'll save. Nitaenda nitasave, nitanunua hizo mbegu, nitapandikizwa.
Yes. Mara nyingi sana huwa nakuona watu kama akina Neymar, akina Mbappe hapa katikati ulikuwa unawaposti sana. Yes. Je, ukipata nafasi kama hizo labda ukanunua?
Neymar. I'll go for Neymar.
Unanunua?
Yeah, I'll go for that. I love him so much. Neymar, I'll go.
Kwa gharama yote?
Not kwa gharama yote, kwa sababu hebu imagine 15 million tunazisaka. Nitaweza kununua sperm za Neymar.
Lakini unahitaji.
I love him a lot and I don't think kama atakuwa tayari kunipa. Unajua hii ni reality sasa.
Yeah, ni reality, yeah.
Sio vitu ambavyo tunaandika on the social network.
Bonus.
Kwa sababu I don't want it to be more like I don't, umeona huyu hapa, umeona this guy he's living in Australia. Kaandika hapa tena ni sio Mswahili, mzungu kabisa. Kaandikaje? Kaandika.
Unaweza ukaja tuione hii. Ni vizuri.
Kiki au utani. This is not a kiki au utani thingy. Kabisa. Hata Sudi naongeaga naye. Leo umeona he was maskini alikuwa anahangaika Sudi hapa ananiambia, "Diva, umeona, you see watu wanahisi labda sisi tunatengeneza kiki." Sudi was telling me kuna dada anaweza kukusaidia issue hii. And Munira, she's my friend, watu wanamcheki. You see? Kwa hiyo ni something very tricky. Hata nilivyokuwa naandika, trust me, nilikuwa nalia. Nilivyokuwa naandika zile Usiku wa kwanza sikulala, didn't sleep the whole night.
Usiku wa leo.
I was in tears and deep shit, man, like crying. I was like, am I doing this, going public with this? Kwa sababu kwa mwezi mzima nimeibeba hii moyoni. Watu wanajua nafanya show fresh, I'm being professional, but I'm in deep pain. Hata nilikuwa naenda kwa bosi wangu aitwa Sheba, namwambia mimi nataka nifanye biashara. Like, I told her things and I always tell her things. Lakini I was like, naanzaje kumwambia? Because I never wanted to cry. I never wanted anyone to feel pity for me. I just needed to handle it kwa njia kubwa, lakini hizi sio something you can handle kwa njia kubwa. Unajua, listen up, eh? Ngoja nikwambie, umeona wanawake ambao wanaishi majumbani, wanaolewa, piga picha hapo kwenye situation gani? Mimi tu I'm being pressured na family na watu around. Yule ambaye ana mume ndani na wifi nani. This is a very difficult situation to deal with. Na I feel sorry for them, nawapa hongera pia kwa kuweza kupambana na hii hali. I know what they're going through 'cause I'm going through the same thing. Ndio maana tena inapokuja swala la kuolewa kidogo nakuwa na wasiwasi. Unaolewa afu mambo hayakuwa hivyo, mwanaume anakuacha, anaona, ah, mi mwanamke wa kazi gani? Kwa some point I thank God na hicho kizazi na mbegu freshi, lakini at some point I'm in deep pain kwamba ile niwe na mtoto lazima nitoe pesa nyingi, milioni 15 kwa maisha ya kibongo sasa hivi. That's a lot of money. Yeah, I can save miezi 6 mingapi? Lakini mimi wameniambia ni to hurry kufanya hivi vitu kwa sababu pia isije mbele ikawa sio umri, mbele ikawa tatizo.
Umri.
Umri wangu mimi sio mkubwa hivyo. Ushaelewa? Hata doctor kaniambia you are still young. Lakini kama you are still young lazima ufight sasa hivi. Baadaye usije ndio ukaambiwa ndio oh, una sijui una kansa ya kizazi. Things happen in life. So it's way better mimi nihangaike kufanya hivi vitu sasa hivi.
Hapo umezungumzia kweli wanaume wengi ambao wakiwa kwenye mahusiano na mwanamke afu anaona mwenzake hapati ujauzito anaanza kuzingua kwamba "Ah, huyu sio chochote kwangu." Hii pengine katika mahusiano yako sasa na watu ambao ulikuwa nao, lishawahi kutokea vitu kama hivyo masimango?
No, actually huyu mwanaume nilikuwa natafuta naye mtoto, amefight sana, amehangaika sana, tumemtafuta alhamdulillah tukampata, lakini haikuwa. Hakunisimanga. He was even ready kwenda kwenye kufanya hizo IVF way before hata mimi sijatangaza. Lakini our relationship baadaye ilikuja kuwa na matatizo. He was lying about some things. And then nikaja kugundua kawa na a lot of family drama, a lot of drama yani going on. So I never wanted that shit. I needed to focus on me and have a baby. He even knew kwamba Diva anachohitaji ni mtoto tu, sio relationship. Shaelewa, lakini in the middle of it tukaanzisha ma relationship, mapenzi. And then mi nikasema, what is this? Mi sitaki drama, I've been there. Mi sasa hivi na focus on a life. So ma drama tena sitaki mimi. Ndio maana unaona nimekuwa mtu kimya yani. Hata mwenye interviews nilikuwa nakwambia sitaki. Umeona eh? Lakini kwenye hii lazima nifanye interviews, watu wanichangie kwa anayeguswa. Please just help out. Na mimi nitachanganya na hela zangu, my salary I'll save from now on. Hii ni
So far nani alikupigia zaidi? Maana ile ulivyolipua usiku, asubuhi simu za ya kwanza ya nani kukupigia kwamba baada ya kuposti tu ile simu zikaanza kuingia, kwanza kupokea ni ya nani?
Simu ziliingia nyingi, hadi sikumbuki. Ziliingia nyingi sana, lakini the first person nakumbuka alinipigia ni rafiki yangu Melissa, huyo mzungu, she's living in London. Akaniambia, "Diva, listen, you are strong, I'm very proud of you. You did it, umesema. Acha vingine vyote, acha mtu aongea nini. But the fact that umeenda on public saying it, wewe ni shujaa sana." Na watu wengi wa matatizo hayo humo ofisini sehemu kibao. Na wananiambia, "Diva, me I'm going through ABCD, yani ulivyosema ni kama nimetua mzigo na mimi mwenyewe sasa I feel like okay, kumbe still kuna hope." Ndio maana hata the campaign ambayo nimeanzisha inaitwa hii hapa. Hata kuna wanawake wameniadd kwenye magrupu yao hapa, Journey of Faith. Hii ni magrupu nimeaddiwa, a lot of wanawake waliolewa wameniadd. Inaitwa Dreams, Hopes and Wishes. Kwanza inaanza na ndoto, tumaini na yale mawish manini. Yeah, so that's the campaign kwa kila mtu ambaye anataka kujoin the IVF journey au to have a baby. Kuomba pia ina ease the pain. Yeah.